Kaima aliweka mikufu yote mezani, akasema, "Mama, nadhani hizi zitakuwa nzuri." Yule mama kikongwe alipiga makofi kwa furaha, akasema, "Nitazichukua zote." Kaima alitabasamu kwa furaha, akamwambia, hizi zote zitakuwa ni milioni 150. Unaambiwa chumba kizima kikashangaa. Bibi mzee alipapasa mifuko yake kisha akacheka kwa upole na kusema, "Mwanangu, sina pesa yoyote." Kaima aliganda kwa mshangao. Duka zima likaangua kicheko. Kaima akasema, "Unanitania?" Wafanyakazi wakasema, "Ulipoteza muda wako kisa huyu maskini." Wakacheka sana. Macho ya meneja Blessing akajaa tabasamu na kusogea eneo hilo. Akamwambia Kaima, "Wewe ni mjinga sana. Hivi ulijua mwanamke huyu mzee angeweza kumudu almasi zote hizo?" Kaima akamgeukia yule mzee akamuuliza, "Mama, ni kweli huna pesa?" Yule mzee aliguna akasema, "Laiti mjukuu wangu angekuwa hapa, yeye ni tajiri sana. Nataka tu kumpatia ila sijui alipo." Meneja akacheka sana akasema, "Mjukuu wake yupo wapi? Nani? Wapi? Mmesikia hilo? Eti ana mjukuu tajiri anamtafuta." Wafanyakazi walipiga kelele kwa kicheko. Kaima alihisi uso wake ukinywea kwa aibu. Badala ya kupiga kelele na kubishana, alianza kutabasamu akasema, "Sawa mama, usijali kuhusu hilo." Kicheko kikasimama. Meneja akamfuata Kaima na kumuuliza, "Hivi kweli utasimama hapa kumtetea huyu mzee?" Lakini Kaima alipuuza, akatoa pesa na kumpatia yule bibi mzee, kisha akamwambia atumie kwenye usafiri. Yule mzee alimtazama Kaima kwa huruma sana, akamwambia, "Hakika wewe ni kidonda nadra sana." Kwa meneja maneno yale alikuwa akidhihaki tu na kupiga hatua hadi kwa Kaima. Akasema, "Nilikuonya Kaima, nilikwambia usilete uchafu kwenye duka langu, lakini hukunisikiliza eh? Hii ni sehemu ya vitu vya thamani, unataka kuchafua sifa yetu? Kuanzia sasa umefukuzwa kazi, toka dukani kwangu." Kaima alishusha pumzi huku machozi yakimtoka. Alichukua begi lake na kutoka bila neno lingine. Hakujua ni kwa nini anafanyiwa haya yote. Alipopita njiani, yule mwanamke mzee alisimama, akamtazama huku akitabasamu na kujisemea, maskini huyu binti hajui maisha yake yanaenda kubadilika.